Hatimaye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanya maamuzi magumu na imetoa tamko zito pamoja na agizo zito kufuatia uharibifu uliofanyika siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo nafahamu ya kwamba siku ya jana kulikuwepo na mechi katika uwanja huo ambapo ilikuwa inacheza timu ya Simba Sports Club ya nchini Tanzania pamoja na timu ya CS Sfaxien katika shirikisho la soka barani Afrika ama shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Mechi hiyo kati ya Simba Sports Club na CS Sfaxien ilionekana kuwa ngumu katika kipindi cha kwanza baada ya timu hizo kufungana bao 1-1, ambapo katika kipindi cha pili Simba Sports Club iliweza kupata goli la ushindi katika dakika za jioni sana, ambapo baada ya mchezo kumalizika vurugu ziliweza kuibuka na kuwa kubwa sana, ambapo mvutano ulikuwa mkubwa na kupelekea baadhi ya mashabiki waliokuwepo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa kung'oa viti na kurushiana, kitendo ambacho kiliweza kuwaibua jeshi la polisi na kutoa tamko zito sana, ambapo kauli ya jeshi la polisi vurugu baada ya mechi kati ya Simba Sports Club na CS Sfaxien siku ya jana Disemba 15 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 11 na dakika 50 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba Sports Club na CS Sfaxien ya Tunisia, kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki, taarifa hiyo imeeleza. Sasa twende moja kwa moja tukaangazie maamuzi hayo magumu ambayo imeyafanya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na tamko zito likiambatana na agizo zito lililotolewa na wizara hiyo ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kufuatia uharibifu uliotokea siku ya jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa juu ya mechi kati ya Simba Sports Club na timu ya huko Tunisia ya CS Sfaxien. Uharibifu Benjamin Mkapa, Simba Sports Club kulipa gharama. Uharibifu Benjamin Mkapa, Simba Sports Club kulipa gharama. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Aidan John Mwaluko Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo Gerson Msigwa kuwaandikia barua Simba Sports Club na nakala yake kupelekwa TFF ili klabu hiyo ilipe gharama za uharibifu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Disemba 16 mwaka huu wa 2024 katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, yaani CAFCC, uliozikutanisha Simba Sports Club na CS Sfaxien ya Tunisia. Inaelezwa kuwa katika mchezo huo mashabiki waling'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji, jambo ambalo limeisikitisha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Vitendo vilivyofanywa jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimchezo.
Na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe. Huyo ni Profesa Palamagamba Kabudi. Profesa Kabudi pia amewataka mashabiki wanaoingia kwenye uwanja huo kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kubwa kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Sasa sehemu ya taarifa hiyo ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba mwaka huu wa 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko John Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuwaandikia timu ya Simba Sports Club na kuwapatia nakala shirikisho la kandanda Tanzania, yani TFF, ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko John Kabudi. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika habari nyingine.